Wakati ligi kuu Tanzania bara ikielekea ukingoni, kazi kubwa inaonekana iko mbele yao makocha wa Simba, nazungumzia Juma Ramadhani Mgunda na wenzake akina Suleiman Matola, Daniel Cadena, ni kuhakikisha wanashinda mechi zao zote na hatimaye kujiwekea uwezekano wa kumaliza katika nafasi ya pili na hivyo kupata tiketi ya kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu ujao 2024-25. Ni kwa sababu gani? Kutoshinda ama kwa kufungwa au kupata sare, maana yake Simba watajipunguzia uwezekano wa kufuzu kwa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa sababu watafuzu endapo tu watamaliza katika nafasi ya pili. Ikumbukwe Azam pia wanao uwezo wa kufikisha idadi ya pointi sawa na watakazofikisha Simba, lakini namna pekee ni kwa Simba kuhakikisha wanashinda zote, lakini wakati huo huo wakiwa wanaiombea mabaya Azam iteleze mahala, ili wao wakimaliza wakiwa sawa pointi 69, basi kanuni za ligi kuu Tanzania bara ziwabebe kwa kuwa na tofauti nzuri ya mabao ya kufunga na yale ya kuruhusu. Ingawa kwa mujibu wa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara hapa tunapozungumza si kazi rahisi hata kidogo, kwa maana kwamba Simba hata ikishinda Azam nao akashinda zake, kuna uwezekano Azam ndio itakayotwaa nafasi mojawapo kati ya mbili za juu. Nafasi ya kwanza tayari imeshatwaliwa na Yanga, mabingwa waliotetea ubingwa wao kwa mara ya tatu mfululizo ligi kuu Tanzania bara, lakini nafasi ya pili vita imebaki kwa Azam inayoshika nafasi ya pili hivi sasa na Simba inayoshika nafasi ya tatu. Sasa matokeo yake kama ikitokea ikashindwa kutimiza mpango huo wa kufuzu kwa michuano ijayo ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kumaliza ya tatu na sio ya pili, ambayo nafasi hiyo ikitwaliwa na Azam, maanake Simba itaathirika kisaikolojia mambo mawili makubwa. Kwanza ni kujikuta wanaangukia katika kombe la shirikisho barani Afrika CAF, ambalo ni kombe au michuano ya pili kwa uzito kulinganisha na ligi ya mabingwa barani Afrika. Yaani Simba watadondoka kutoka katika michuano ya kibabe kwa ngazi ya klabu barani Afrika kwa mujibu wa CAF na kwenda kwenye michuano ya pili kwa uzito ya kombe la shirikisho. Lakini la pili lililo kubwa zaidi ambalo mashabiki wa Simba, wapenzi wanachama watalazimika kulipokea japo kwa roho nzito, ni ukweli kwamba wakishindwa kufuzu kwa michuano ijayo ya ligi ya mabingwa barani Afrika watakuwa wameisogeza mbele Yanga, watani zao wa jadi, kwa maana kwamba watawezesha Yanga kuwa miongoni mwa timu 10 bora kwenye ratiba ambazo zitawaepusha na kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kuanzia hatua ya awali, preliminary stages. Badala yake Yanga wataanzia katika hatua ya raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na hiyo itatokana na mchango wa Simba wa kutofuzu kwa michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu kwa taratibu za CAF maana yake timu za juu zinapokosa nafasi, zile zilizoko chini kwenye nafasi ndio zinaenda kuchukua nafasi ya juu yake. Hili nitalifafanua kwa namba muda sio mrefu, ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level. Lakini lingine zaidi kwa hatua hiyo ni kwamba kuna uwezekano Yanga ikaangukia katika poti 2, chungu cha pili, ambacho kwenye upangaji ratiba maana yake ni timu ambazo zitapunguziwa uzito wa namna ya kukabiliana na wapinzani endapo itafanikiwa kufuzu hatua ya makundi. Hili nalo nitalifafanua zaidi. Ni kwamba kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, kadri unavyokuwa katika chungu cha juu unapunguziwa uwezekano wa kukabiliana na wakali, kwa sababu wakali ndio hutangulizwa, alafu waletewe timu ambazo kwenye makaratasi ni nyepesi na mwishowe wanakuwa na kazi rahisi kwenye makaratasi, ingawa kwenye uhalisia kwenye mechi zinapochezwa sio mara zote zile zinazoonekana kuwa kali zaidi zikiwa poti 1 na poti 2 ndizo ambazo hufuzu kwa hatua ya robo finali. Wakati mwingine zile zinazoonekana zenye uzito kidogo poti 3, poti 4 ndizo hupindua meza kibabe na kuongoza kundi. Mifano iko mingi, ikiwa mmojawapo ni mfano katika msimu huu ligi ya mabingwa barani Afrika 2023-24, Simba walikuwa kundi moja na Wydad Casablanca katika kundi B, ASEC Mimosas pamoja na Jwaneng Galaxy. Wakati wa kupanga ratiba, Wydad ndio ilionekana iko poti 1, Simba poti 2, ASEC poti 3, Jwaneng Galaxy poti 4, lakini zilizofuzu kwa robo finali ilikuwa iliyoongoza ni ASEC iliyokuwa poti 3, ikaenda na Simba robo finali, huku Wydad iliyokuwa poti 1 ikiangukia pua, ikishindwa kufuzu hatua robo finali. Sasa iko hivi, mpaka sasa kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara sorry, Yanga inaongoza na imeshatwaa ubingwa ikiwa na pointi 71. Hii hatuna haja ya kujadili sana kwa Simba na Azam kwa sababu ishafahamika wao wametoa nafasi ya kwanza ambayo wametoa ubingwa na tayari washafuzu kwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Vita iko hapa katika nafasi ya pili. Hii nafasi ya pili hivi sasa inashikiliwa na Azam. Azam iko nafasi ya pili ikiwa na pointi 60. Lakini iko nafasi ya pili Pointi 60 ikiwa imepachika mabao 54, imeruhusu mabao 20. Maana yake GD, goal difference, kigezo cha pili kinachotumika pindi timu zinapolingana point, inachukuliwa goal difference, tofauti ya mabao uliofunga na ulioruhusu. Mwenye GD nzuri ndiye huhesabika kwamba ndiye yuko juu ya mwenzake. Sasa Azam GD tofauti ya mabao ni 34. Lakini Azam wamecheza michezo 27. Maana yake Azam wamebakiwa na michezo mitatu. Hiyo michezo mitatu ikitokea wameshinda yote, maana yake tutaongeza hapa pointi 9, Azam itamaliza na pointi 69. Lakini not endapo watashinda michezo yao yote, ambayo ni ipi? Watacheza dhidi ya Kagera Sugar, ndio mechi zilizobakia, mechi dhidi ya Geita Gold na mechi dhidi ya JKT Tanzania. Sasa hizo mechi tatu endapo watashinda, Azam watamaliza na pointi 69. Na kama wakishinda, maana yake lazima wataongeza idadi ya mabao ya kufunga na yani wataongeza GD, kwa sababu huwezi kushinda kama una GD chanya. Kwa mfano imeshinda 1 bila 1 bila 1 bila, tunazungumzia hapa sasa Azam itakuwa na mabao GD 37. Hii ni makadirio, kwa sababu timu ili ishinde inaweza ikashinda 1 bila, 2-1, 3 bila, 4 bila, 4-1, 4-3, vyovyote vile. Ninachozungumzia margin, endapo tofauti ya mabao yake wakati inashinda itakuwa ni 1-1, kwa mfano 1 bila nilosema, au 3-2 au 4-3 au 10-9, 6-5, bado tofauti ya mabao itakuwa 1. Maana yake kwa kiwango cha chini Azam GD yake itakuwa 37. Endapo margin tofauti ya mabao itakuwa ni 1-1 katika kila mechi hizo tatu itakazoshinda dhidi ya timu nilizozitaja ambazo ni kukamilisha ratiba. Lakini endapo ikitoa sare, ikifungwa, maana yake itaiongezea Simba uwezekano wa kumaliza katika nafasi ya pili kama ifuatavyo. Simba iko nafasi ya tatu. Nafasi ya tatu Simba imeshacheza mechi 26, maana yake ina michezo minne mkononi. Katika mechi hizi ambazo imeshacheza 26, Simba ina pointi 57, lakini imebakiza mechi 4 mkononi. Mabao ya kufunga na kuruhusu, Simba imefunga mabao 51, imeruhusu mabao 24. Matokeo yake ni nini? GD, goal difference ya Simba hivi sasa ni 27. Kwa hiyo kabla hata kucheza hizo mechi 4 zilizosalia, yenyewe na Azam tofauti yao ya GD, yani goal difference, mabao ya kufunga na mabao ya kuruhusu, hapa tutaona ni mabao 7 hapa kabla ya kucheza hizo mechi zilizosalia. Sasa Simba katika mechi 4 zilizosalia ikishinda zote, maana yake itatimiza pointi 12. 12 ukija kuongeza na hizi 57 jumlisha 12 utajikuta inakuwa na pointi 69 sawa na Azam. Kwa hiyo endapo Simba ikashinda mechi zote, Azam ikashinda mechi zote, maana yake zote zitakuwa na pointi 69. Mechi za Simba ni zipi? Mechi za Simba ni pamoja na Dodoma Jiji, Geita Gold, KMC na JKT Tanzania. Ikishinda zote itakuwa na hizo pointi 69. Idadi ya mabao ya kufunga kwa Simba sasa na kuruhusu ili kuboresha GD yao, itatakiwa wao margin, tofauti ya mabao ya kufunga na kuruhusu katika hizo mechi zote, inatakiwa kila mechi iwe na mabao mengi zaidi, wala sio tofauti ya bao moja moja, kwa sababu ikipata tofauti ya moja moja itapata GD nyingine 4 4 ambazo itafanya iwe na GD 31, ni pungufu hata ya hizi za sasa GD za Azam ambazo ni 34. Kwa hiyo maana yake ni nini? Simba, kocha Juma Ramadhani Mgunda na wasaidizi wake katika jopo lao la makocha wa muda watalazimika kushinda kwa zaidi ya mabao mawili katika mechi walau tatu, halafu moja labda washinde 2-0. Kwa mfano washinde 3 3 3 bila 3 bila 3 bila mara tatu itakuwa ni mabao mara tatu itakuwa ni mabao 9, halafu walau washinde 2 bila 2 bila, maana yake itakuwa ni mabao jumlisha 2 itakuwa ni mabao 11. 11 ukijumlisha na hizi tofauti za mabao 27 walizo nazo, maana yake utajikuta wanaenda kupata 38. Wakipata hayo, alafu wakati huo kuombea Azam ushindi wake uwe tofauti ya bao 1-1 ambao ni 37, ndipo Simba iende imalize nafasi ya pili na kufuzu kwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini msisitizo, Simba inaweza ikafuzu hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kushinda zake, alafu Azam ikateleza kwa mfano, ikafungwa, ikatoa sare. Lakini haya ni mazingira ya ambayo Mwalimu Juma Ramadhani Mgunda, mashabiki wa Simba wanapaswa kuombea, yani timu yao ifanye vizuri kwa kushinda mabao ya kutosha, wakati huo huo wakiombea mabaya Azam, kwa sababu kila mtu akishinda zake pointi zinakuwa 69, inabaki kuangalia GD. Ni dhahiri si jambo jepesi, ni jambo gumu, kwa sababu hatima yao Simba katika ligi ya mabingwa barani Afrika haitegemei tu wao wenyewe katika kufanya vyema, kupata ushindi, lakini pia wanapaswa kuiombea Azam ifanye vibaya. Yaani yenyewe wakati ishinde 3-0, 3-0, 2-0, halafu Azam kama inashinda basi ishinde 1-0, 1-0, 1-0, au kwa mabao yoyote, lakini tofauti ya mabao iwe 1-1-1, au kuiombea Azam iteleze, wao wafanye vizuri. Ikitokea wao wenyewe wakateleza, ndio kabisa watafanya ndoto ya kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika ikatike. Kwa hiyo unaweza ukaona si jambo jepesi, ni gumu, ingawa inawezekana, kwa sababu mechi zilizobaki wapinzani wao wanakutana nao wote, wale wanakutana na Simba, wale wanakutana na Azam, wana kila sababu ya kuendelea kupambana, kwa sababu kati yao wapo ambao wanapambana wasiangukie kwenye playoff wala kuteremka daraja, lakini wapo ambao kwa mfano KMC wanapambana ili kuona kana kwamba nao wanakuwa miongoni mwa top 4, wanamaliza katika timu 4 za juu, kwa sababu kwenye msimamo mpaka sasa KMC ni miongoni mwa timu ambazo zinao nafasi ya kumaliza miongoni mwa timu 4 za juu na hatimaye kupata tiketi kuwakilisha taifa katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Sasa ikitokea kwa mfano wakashindwa kumaliza nafasi ya pili na kumaliza nafasi ya tatu, maana yake Simba itakosa nafasi ya kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikitokea hali hiyo, maana yake watakuwa wanaangukia kwenye uwezekano wa kushiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Hilo ni pigo, kwa sababu watakuwa wamedrop, wameshuka viwango vyao wenyewe, kwa sababu hapa tunapozungumza Simba ni ya 7 kwa ubora barani Afrika. Hilo ni pigo. Lakini pigo la pili kubwa zaidi ni lile nilogusia kwamba wataisukuma Yanga kwa mwenendo chanya kwenye ratiba za CAF. Iko vipi? Ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, hapa lazima nikufafanulie zaidi. Ni kwamba kwa kawaida CAF huchukua mabingwa wa michuano ya ligi kuu kwenye mashirikisho wanachama yote 56. Halafu wakishakuwa na hao mashirikisho wanachama 56, naposema mashirikisho wanachama namaanisha mashirikisho wanachama, sio lazima iwe taifa kwenye vigezo vile vya CAF, lakini mashirikisho wanachama. Mashirikisho wanachama 56 hawa huwa ni mabingwa tayari, na maana kunakuwa na timu 56 za kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Unaongeza na timu nyingine 12. Hizi timu 12 zinatoka wapi? Timu 12, utaratibu wa CAF ni kwamba ligi bora 12 huwa zinatoa timu mbili mbili kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, ambayo ni bingwa na timu inayoshika nafasi ya pili. Ligi bora 12. Nyingine zote zinatoa timu moja moja kwa kanuni za CAF. Sasa maana yake katika 56 wale mabingwa, alafu unaongeza na timu 12, itakuwa timu 68. Hizi timu 68 huwa zinapangwa in descending order, kwa kupungua, yani kuanzia zile imara kubwa sana kwenye viwango vya ubora vya CAF, namba 1 mpaka namba 68 zitapangwa. Zikishapangwa, zile 10 za mwanzo huwa hazishiriki michuano ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, tunasema preliminaries. Yes, michuano ile ya mchujo ambao huondoa vibonde. Timu 10 zilizofuzu ligi ya mabingwa barani Afrika, 10 za mwanzo hazishiriki katika hatua za awali, zenyewe zinaanzia raundi ya kwanza, ambapo mwisho wa siku zinapatikana za kwenda kufuzu ligi ya mabingwa. Kwa hiyo endapo ukizipanga timu hizo katika viwango vyao, ni dhahiri kama Simba ikishiriki ligi ya mabingwa itakuwa miongoni mwa timu 10 ambazo hazipaswi kushiriki hatua ya mchujo. Yenyewe inaanzia raundi ya kwanza. Lakini kwa kawaida taratibu za CAF, ya juu inapokosekana, za chini zinapanda kwenda kutoa nafasi hiyo. Yani kwa mfano katika zile timu 10 bora barani Afrika kwa viwango vya CAF, mbili zikikosekana, manake zote zilizokuwa chini ya zile mbili zinapanda kwa viwango vya nafasi mbili mbili katika upangaji ratiba. Sasa manake hapo sasa kuna timu zilizokuwa ambazo pengine zisiwepo ndani ya top 10 zitaingia ndani ya top 10 endapo kuna timu za idadi moja mbili zimepungua, basi kila iliyokuwa chini inapanda kwa juu, nyingine zilizokuwa nje ya 10 zinaingia ndani ya 10 bora. Hilo moja. Lakini la pili, kwenye upangaji wa ratiba, pindi timu zile 16 zenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu kwenye upangaji wa ratiba kwa kawaida CAF hufanya yafuatayo: zile zote zilizofuzu hatua ya 16 bora kwenye makundi, CAF hupanga kwa utaratibu na kuziassign kama poti 1, poti 2, poti 3, poti 4 kama ifuatavyo: ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne.
Kwa ubora kuanzia juu ukizipanga hizi zinakuwa poti 1, poti 1, halafu ya 5, ya 6, ya 7, ya 8, hizi zinakuwa poti 2, halafu poti 3 zinakuwa ni timu kwa ubora ya 9, ya 10, 11, 12, hizi zinakuwa poti 3. Halafu poti 4 zinakuwa ni zile timu ambazo ukizipanga zinatoa nafasi ya 13, 14, 15, 16. Yes. Halafu inakuwaje? Katika makundi yake ambayo huwa ni manne, kwa sababu hizi tayari timu 16, huwa kuna kundi A, B, C, D. Inachofanya CAF kwenye upangaji wa ratiba hizi wakati ule wa kufanyika kwa draw, huwa hakuna timu za poti ya aina moja zikakutana zaidi ya moja kwenye kundi moja. Maana yake ni nini? Katika kundi A kwa mfano, huwezi ukakuta timu zaidi ya moja za poti 1, huwezi ukakuta timu zaidi ya moja za poti 2, timu zaidi ya moja poti 3, timu zaidi ya moja poti 4, kwa sababu inachofanya huzispread, huzisambaza. Timu moja itoke poti 1, timu moja itoke poti 2, I mean, poti 1, poti 1, poti 1, halafu kutakuwa ya poti 2, poti 2, poti 2, poti 2 na kadhalika. Kwa lugha nyingine, kila poti inatoa timu moja moja kwa kila kundi. Maana yake kila kundi linakuwa na timu strong ya poti 1, alafu strong kidogo iliyopungua uzito kidogo inakuwa poti 2, poti 3, poti 4. Hivyo kwenye kuzipanga sasa, zile zinazokuwa ndani ya top 8 zinakuwa kwenye ndani ya top 4 zinakuwa poti 1 kama nilivyotoka kueleza. Ndani ya kutoka namba 5 mpaka namba 8 zinakuwa poti 2 na kadhalika. Faida yake ni nini? Zile zinazokuwa poti ya juu, faida yake ni kwamba uwezekano wa kukutana na timu kali zaidi kama wao inakuwa mdogo, kwa sababu hairuhusiwi kwa kundi moja kuwa na timu kwa mfano zenye hadhi ya kuwa top 4 zikakutana katika kundi moja. Lazima zikutane na timu wapinzani kutoka poti 2, poti 3, poti 4. Kwa hiyo ukiwa kwenye poti 1 unajiongezea uwezekano wa kukutana na timu zenye uzito mdogo kwenye makaratasi, kwa sababu zile tatu nyingine ambazo nazo ziko poti 1 ukutani nazo. Kwa mfano, Al Ahly hawawezi kuwa kundi moja na Esperance de Tunis. Al Ahly hawawezi kuwa kundi moja na Mamelodi Sundowns kwa sababu zenyewe zipo ndani ya top 4 za viwango vya ubora barani Afrika CAF. Lakini pia timu za mkiani zenye uzito ambao ni wanne ziko kwenye poti 4. Timu ya poti 4 haiwezi kukutana na timu nyingine ya poti 4 kwenye kundi moja. Labda zote zifuzu zikutane kwenye hatua zinazofuata, robo finali na nusu finali. Msisitizo, mpangilio huo haumaanishi kwamba wa poti 1, poti 2 ndo lazima wao wafuzu robo finali. Wakati mwingine matokeo huwa tofauti. Huu ni mpangilio tu kwenye makaratasi kwa maana ya uzito, ili isije ikatokea timu zote kwa mfano zenye viwango vya juu zikawa zote zipo kwenye kundi moja. Lakini usahihi ni kwamba wakati mwingine uhalisia, timu inayokuwa poti 4 inaweza ikawa ndio imeongoza kundi ikaenda robo finali, iliyotazamiwa kwa poti 1 ikafeli. Mfano, msimu huu ligi ya mabingwa barani Afrika mwanzoni kabisa kwenye upangaji makundi, Simba iliangukia kundi B. Kundi B poti 1 ilikuwa ni Wydad, poti 2 ilikuwa Simba, poti 3 ASEC, poti 3 Jwaneng Galaxy. Zilizofuzu robo finali ilikuwa ni ya poti 3 ASEC ndio iliongoza, halafu Simba ikawa ya pili kama ilivyokuwa poti 2. Wydad ilimaliza ya tatu ingawa ilipaswa kuwa yenyewe ndo kinara kwa sababu ilikuwa kwenye poti 1. Hata kundi la Yanga kundi D lilikuwa na Al Ahly poti 1, CR Belouizdad poti 2, Yanga poti 3, Medeama ya Ghana poti 4. Lakini zilizofuzu robo finali ilikuwa ni Al Ahly iliyokuwa poti 1 iliongoza, halafu ya pili ikawa Yanga ambayo ilikuwa poti 3, ya tatu ilikuwa CR Belouizdad ambayo ilikuwa poti 2 lakini haikufuzu kwa hatua robo finali. Sasa nimeeleza yote haya kwa sababu gani? Iko hivi. Sorry. Kwenye viwango vya CAF hivi sasa tunapozungumza, namba moja kwa ubora, namba moja ni Al Ahly. Ahly ndio namba moja. Ahly ni kwa sababu Ahly ina pointi 82, ndio namba moja. Namba mbili ni Esperance de Tunis. Esperance de Tunis yenyewe ina pointi 61. Namba tatu ni Wydad, Wydad Casablanca. Wydad ina pointi 60. Pointi 60. Namba 4 ni Mamelodi. Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini yenyewe ina pointi 54. Namba 5 ni Zamalek. Zamalek ya Misri yenyewe ina pointi 43. Namba 6 ni RS Berkane. RS Berkane yenyewe ina pointi 42, namba 6. Namba 7 ni Simba ya Tanzania. Simba ina pointi 39. Namba 8 ni Petro Atletico ya Angola. Petro ina pointi 39 kama Simba, lakini Simba pointi zake imezipata hivi karibuni zaidi kuliko Petro na ndio maana iko juu ya Petro. Halafu namba 9 ni TP Mazembe ya Kongo. TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ina pointi 38. Namba 10 ni CR Belouizdad. CR Belouizdad ya Algeria yenyewe ina pointi 37. Namba 11 ni USM Alger ya Algeria yenyewe ina pointi 36. Namba 12 ni Raja Casablanca ya Morocco. Raja ina pointi 35. Namba 13 Yanga ya Tanzania. Yanga ina pointi 31. Namba 14 ni ASEC Mimosas ya Ivory Coast. ASEC ina pointi 30. Halafu namba 15 ni Pyramids. Pyramids ya Misri ambayo ina pointi 29. Sasa iko hivi, kwa mujibu wa CAF hizi ndizo 15 bora kwa sasa. Sasa kwenye kuzipata zile za juu 8 za mwanzo, tuseme 1 mpaka 16, tupate 1 mpaka 10 ambazo hazishiriki mechi za mwanzo za mchujo, ni kwamba cha kwanza hizo timu lazima zipate tiketi ya kushiriki ligi ya mabingwa kupitia nchi zao. Na zinapataje tiketi? Ni ama kwa kuwa bingwa katika ligi ambazo si miongoni mwa top 12, kwa sababu ili ushiriki ligi ya mabingwa katika ligi ambazo haimo ndani ya ligi 12 bora lazima uwe bingwa ndo upate nafasi hiyo, ama kushika nafasi ya pili katika ligi ambazo ni miongoni mwa ligi kuu bora 12 barani Afrika. Kwa Tanzania, Tanzania ni ligi kuu bora namba 6, na ndio maana yenyewe inatoa timu mbili za ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba isipofuzu, maana yake zitakazo kwenda ni Yanga na Azam katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kwa utaratibu wa CAF huwa lazima ufuzu. Ukishafuzu ndo zinawekwa kwenye orodha, halafu kuona nani yuko nafasi ya ngapi kwa mujibu wa orodha ilivyopangwa. Sasa baadhi ya timu huwa katika msimu husika, ingawa kwenye orodha ya viwango vya CAF ziko ndani ya top 10, lakini kwa sababu hazijapata tiketi kwenye nchi zao zinakosekana kwenye hiyo orodha ya ligi ya mabingwa barani Afrika wakati wa upangaji wa ratiba. Matokeo yake ni nini? Kinachofanyika, zile za chini ndo zinapanda juu kutoa hizo nafasi, ndo kile nilichokuwa nakieleza. Sasa hapa tutaona kwa mfano Al Ahly, hii ligi yao kule bado ya Misri iko mapema sana. Timu zilizocheza mechi nyingi zimecheza mechi 20. Kule Misri kuna timu 18 katika ligi kuu ya Misri, maana yake ni mechi 34 34. Kwa hiyo una uhakika nani watamaliza miongoni mwa timu mbili za juu. Timu mbili Misri ndizo ushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Al Ahly wanaweza kuendelea kuwepo, na alafu kwa kujua kwamba wana pointi nyingi sana 82, lakini wako fainali, wakichukua ubingwa tayari wana uhakika wa kushiriki ligi ya mabingwa. Lakini pia wanaweza wakamaliza miongoni mwa zile nafasi mbili za kule nchini Misri. Kwa hiyo hii Al Ahly haina wasiwasi, itaendelea kuwepo tu kwenye makaratasi. Esperance de Tunis kule inafanya vizuri kwao nchini Tunisia, haielekei kukosa nafasi mbili zile za kushiriki ligi ya mabingwa. Wydad hii haipo msimu ujao. Haipo kwa sababu katika ligi kuu ya Morocco ambazo zina uhakika kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao ni FAR Rabat Mwalimu Nasreddine Nabi ambao ni mabingwa watetezi katika ligi kuu ya Morocco. Msimu uliopita waliutwaa na msimu huu wanaongoza. Wana nafasi nzuri ya kutetea tena ubingwa endapo hawatateleza katika mechi tatu zilizosalia kabla ligi kukamilika. Lakini wapo na nani? Wapo na Raja. Raja ni uhakika inashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao kwa sababu nchini Morocco mpaka sasa timu zenye uwezo wa kufikia point walizonazo Raja haipo. Kwa hiyo Raja na FAR Rabat ndo timu mbili pekee zina uhakika kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika kutokea katika ligi kuu ya Morocco Botola. Isipokuwa hawana uhakika nani atakuwa bingwa. Ila uhakika wa kushiriki ligi ya mabingwa zote mbili zina uhakika kwa sababu ndizo kwa pointi walizonazo sasa zinamaliza zikiwa kileleni. Lakini Wydad haipo. Haya, tunakuja Mamelodi. Mamelodi ni uhakika yenyewe ipo. Mamelodi ipo kwa sababu ndio mabingwa ligi kuu ya Afrika Kusini hivi sasa tunapozungumza, hata kabla mechi kukamilika. Mamelodi wamecheza mechi 27 lakini tayari ni mabingwa. Zamalek haina uhakika. Ndio, kwa sababu ligi kuu ya Misri nayo haijakamilika, mechi bado nyingi. Zamalek hivi sasa kati ya timu 18 za ligi kuu ya Misri yenyewe inashika nafasi ya 13. Lakini imecheza mechi 15. Ligi ina mechi 34. Utaona hapo wana mechi 19 ili kukamilisha ligi. Kwa hiyo uwezo ukawatoa kirahisi hivyo. Tuchukulie tu kwamba nao wapo. Yes, kwa sababu ligi bado ya Misri. Lakini kuna RS Berkane. RS Berkane hawa hawapo kama nilivyotoka kueleza kwamba katika ligi kuu ya Morocco timu ambazo zinahakika kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika ni mbili tu, FAR Rabat ya Mwalimu Nabi na Raja Casablanca. Simba sasa ikitokea inashindwa kupata tiketi ya kufuzu ligi ya mabingwa barani Afrika, manake nayo itaondoka, haimo.
Ingawa ni timu namba 7 kwa ubora, lakini haimo. Ndio scenario nataka kuizungumzia. Endapo haimo, inainufaisha vipi Yanga ambao ni watani zao wa jadi? Na ni jambo ambalo bila shaka litaongezea nguvu Mwalimu Juma Ramadhani Mgunda na wachezaji wake kukaza katika mechi 4 zilizobaki kuhakikisha imma fa imma wanashinda, kwa sababu miongoni mwa manyanyaso watakayoyapata ni kuangukia kombe la shirikisho, lakini pia kuipa fursa Yanga watani zao wa jadi kusogea juu kama ninavyoendelea kueleza. Petro Atletico ya Angola, hii uhakika kule Angola, haina shaka yoyote. Lakini TP Mazembe uhakika, mwenendo mzuri. CR Belouizdad haina shida yoyote, ingawa inayoongoza ligi kule nchini Algeria ni MC Alger. Lakini CR Belouizdad kwa nafasi walionayo na michezo iliyobaki wanao uwezo wa kumaliza katika top 2 na hata kuwa bingwa. Lakini kuna USM Alger, hii haiwezi kuwepo. Hii nafasi yake si nzuri kule Algeria, lakini pia huwa haiwezi kupambania nafasi mbili za juu katika kila msimu. Ndio rekodi inaonyesha hivyo. Hata msimu uliopita ambao ilitoa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, USM Alger ilimaliza nafasi ya 4 ya 5 kutoka mkiani, kati ya 4 na ya 5 kutoka mkiani mwa ligi yenye timu 16 kule Algeria. Raja hii uhakika, Raja uhakika. Yanga tayari uhakika, maana ndo mabingwa. ASEC Mimosas shaka shaka kule kwa Ivory Coast. Ndio, ni mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Ivory Coast, lakini hivi sasa wanaoongoza kule ni San Pedro. Upo uwezekano ikawepo au isiwepo, lakini hatuwezi kuitoa. Pyramids bwana, hii ina uwezekano ikawepo katika ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu msimu uliopita ilimaliza miongoni mwa top 2, ikashiriki ligi ya mabingwa. Zamalek wakaangukia kombe la shirikisho kwa sababu mabingwa Al Ahly wakashiriki ligi ya mabingwa na Pyramids. Yaani mabingwa wa Misri walikuwa Al Ahly na mambili ilikuwa Pyramids. Msimu huu hapa tunapozungumza, Pyramids ndo wanaongoza ligi kuu ya Misri. Zamalek ya 13. Al Ahly ina michezo mingi mkononi kama ilivyo Zamalek. Kwa hiyo cha msingi tu ni kwamba kati ya hizi Al Ahly na Zamalek kuna moja lazima iondoke kama Pyramids watamaliza top 2 na ndo wanaongoza ligi. Kwa hiyo ni mapema mno kusema nani kati yao atamaliza wa pili na kufuzu katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo hali ikiwa hivi sasa inakuwaje? Mpangilio wa orodha ya klabu 10 ambazo zikifuzu hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika zitaangukia katika kundi ambalo halitashiriki zile hatua za awali, preliminary stages za mchujo, ni itakuwa kama ifuatavyo baada ya uboreshaji wa kuziondoa zile ambazo hazitashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapa tunachukulia kwamba kama Simba ikifeli kufuzu kwa michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, maana yake ni nini? Al Ahly itaendelea kuwa namba 1, Al Ahly. Namba 2 itaendelea kubaki Esperance. 3 haitakuwa Wydad ambayo haipo. Kwa hiyo wataenda Mamelodi katika mpangilio wa orodha. Kwenye nafasi ya 4, namba 4 sasa itakuwa Zamalek ambayo hapa ilikuwa inaonekana namba 5, Zamalek ambayo nayo itategemea mwishoni mwa msimu wao, ila tuna assume tu kwamba ipo kwa sababu ligi yao bado mechi nyingi sana. 5 itaruka itakuja mpaka kwenye Petro Atletico ndio itakuja hapa kwa sababu Simba hawamo. Itakayofuatia ni Mazembe. Mazembe itakuwa namba 6, TP Mazembe. Halafu namba 7 CR Belouizdad, CR Belouizdad namba 7, CR Belouizdad namba 7. Halafu namba 8 Raja Casablanca itakuwa namba 8, Raja. Halafu namba 9 inakuja Yanga namba 9 Yanga. Namba 10 ambayo ndio ya mwisho katika mpangilio huu inaweza ikawa ASEC ama Pyramid, kwa sababu ASEC inategemea utamaliza mabingwa. Nimesema kule kwao San Pedro ndo anafanya vizuri zaidi. Hapa sasa kwa sababu zipo chini ya Yanga, vyovyote itakavyokuwa inaweza ikawa Pyramids namba 10 au ASEC, inaweza ikawa ASEC au Pyramids, vyovyote itakavyokuwa. Kwa hiyo ikiwa hivi tayari hapa Yanga imeshaingia ndani ya 10 bora, manake Yanga haitashiriki mechi za awali zile za mchujo. Hiyo faida ya kwanza. Lakini faida ya pili, endapo itatokea, kwa sababu piga huwa garagaza, hizi timu tatu za Misri, Ahly, Pyramids na Zamalek, mbili tu ndo zinaingia katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa mwenendo ulivyo, kama ikiwa kama msimu uliopita kwamba zinazokwenda ni Ahly na Pyramids, yani Zamalek ichemshe kama ilivyochemsha msimu uliopita, halafu Pyramids Iliyofanya vizuri msimu uliopita na hivi sasa ndio inaongoza ligi, Pyramids ya kina Mayele, kama ndo itamaliza na Ahly, maana yake Zamalek itaondoka. Ikiondoka Zamalek, ndipo pale unaikuta Yanga inaangukia katika timu 8 mojawapo, kwa sababu hapa tena patapanda juu, patapanda juu, pakipanda juu, utaona hapa kwa mpangilio Yanga inakwenda kuwa namba 8. Yes, ikiingia namba 8 inakuja faida ya pili ile ya kuamu katika poti 2. Lakini je, nani ataungana na Yanga katika ligi ya mabingwa barani Afrika? Ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazila. Bye bye.